Halo?
Halo.
Halo baba, nakusikia lakini si unajua tena huku kwetu network inasumbua.
Sasa nilikuwa nataka tuongee jambo.
Haya, hamna tatizo, tutaongea hata baadaye kwa sababu sasa hivi niko hai hai. Naondoka kidogo naenda msibani, diwani wangu amefariki, kwa hiyo tunatakiwa twende tukashughulikie masuala ya mazishi sasa hivi.
Ah, okay mamdogo, lakini hili swala pia linaweza likahusika hapo, kwa sababu niko na hela mingi sana mamdogo, afu hakuna vya kuzifanya. Kwa hiyo nilikuwa nimepata wazo.
Wazo gani tena hilo? Kama hizo hela nyingi uko nazo, si uniletee mimi mwa mama yako jamani.
Usijali mamdogo, hizo hela zinakuja, ila swala langu ni moja. Unaonaje nikigombea huo diwani hapo?
Wewe unadhania udiwani masiara eh?
Ah, mama mdogo, hakuna kitu kinashindikana mbele ya hela.
Sawa, kama una hela ya kutumia kuweza kupigia kampeni hamna tatizo.
Milioni 500 mamdogo, sio jambo dogo.
Sawa, hamna tatizo.
Sawa, na ukienda huko ujaribu kuwaambia kabisa, kwa sababu ya matatizo ya mtandao, nitaongea na watu wa makampuni, tutakuja kujenga mnara, network itakuwa inapatikana bila wasiwasi.
Sawa, hamna tatizo. Milioni 500 sio ndogo, utapata usipate kwa nini tena?
Hakuna shida mamdogo.
Sawa bwana. Halo. Halo katibu. Nakuja sasa hivi, sasa hivi nakuja. Nilikuwa kidogo nilikuwa na mgeni, nakuja, usijali. Salama tu mjumbe wangu. Haya vipi? Naona hai hai ndo natoka unaelekea kwenye kikao.
Haya ndo hapa ndo mimi ndo nilikuwa naelekea huko. Mbona umekuja huku sasa?
Amna, nimekuja huku kwa sababu na nini? Na mchongo nataka tuchonge kwanza.
Jambo gani tena?
Sasa si unamjua yule mwanangu yule bindevu yule alokoko nje huko?
Ah, Bilivu namjua yule si yupo Kenya yule.
Ehe, amenipigia simu. Baada ya kunipigia simu nikamwambia kwamba diwani wetu amefanya nini? Amefariki. Kwa hiyo hapo hapo akaniingizia kwamba yeye anataka agombee udiwani.
Ah, udiwani?
Ndio.
Ah, sasa udiwani mwenyekiti, eh? Yule hana fomu ya wanachama. Pia hata kadi ya wanachama hana. Eh? Hivi kweli agombee gombee alafu pesa hana, na unajua mambo ya udiwani lazima utoe pesa, na mimi unanijua nilisimamia vizuri.
Hilo sio tatizo kuwa hana kadi ya wanachama wala hana fomu. Mimi mama yake ni nani? Ni mwenyekiti wa hichi kijiji. Umenifahamu eh? Kwa hiyo mimi nikiunganika na wewe tuna uwezo wa kumtafutia kila kitu hapa. Alafu isitoshe ana pesa. Hivi milioni 500 akazitumie kwengine baada ya kutumia na sisi?
Ah, milioni 500 anazo. Kwa hiyo milioni 500 tusimsimamie. Mimi namsimamia hilo. Na kama yule, kwa sababu hata yule aliyopita ilikuwa ndio hivyo anatoa toa. Kwa hiyo kama mwanao anatoa, mimi yule si unajua yule
Tena ndio maana nikalileta kwako wewe ili tuliunganishe ili tupate tule wote. Yule ni wangu mimi, ni sawa sawa na wako wewe pia.
basi hilo. Kwa hiyo mimi hapo nimefurahi sana. Kwa hiyo hapa tunapangaje sasa?
Nachotaka mimi tuondoke hapa, tunaenda kwenye kikao, ili nataka unaambie kwamba nani nikae naye ili mradi tuweze kuliwezesha hili.
Ah, hapo kwenye kumkamata, kwa sababu pale mimi najua pale tukikaa vikao pale kuna watu wengine tunakuwa sio watu wa husda. Sasa hapa tumkamate katibu.
Sawa sawa, umeona.
Katibu kwa sababu yeye ndo mtendaji pale na yeye ndo mratibu wa kila kitu. Na hisi hilo utakuwa hana. Lakini pia usio ukaongea pale, unatakiwa umuite pembeni kama ulivyonifuata mimi, unamuita pembeni, unamuelezea bwana kuna hichi na hisi atasupport hilo.
Ehe, hapo ndo nilipokuwa napataka.
Ila
Ndio maana nimetoka zangu kwangu nimesema nije kwako wewe kwanza ili unipe mlolongo wote unavyoendelea.
mimi kwa mimi nimeshakunyoshia vizuri, nimeshakunyoshia vizuri kama kilivyo chama chetu. Twende. Ina maana kwamba tupite hapa hapa hapa.
Ni miaka mingi sana sijafika huku.
Ah, okay.
Kwa hiyo kidogo amebadilika. Tumefika kwa home.
Odi!
Kaka. Wow.
Sister,
We, we, mzuri kaka.
za siku mingi nilikuwa siamini kama nitakuja kupaona nyumbani tena.
Kaka mbona uko hivyo? Kaka mzungu ah?
Ni mambo ya hela dada yangu, wala usije ukahofu kitu chochote.
We. Eh. Kaka jamani umependeza.
Huyu ni sister,
Kaka huyo na?
huyu anaitwa Saibogi, ni kijana wangu, na huyu anaitwa Mwamba.
Kaka huyo si mbwa huyo.
Ni vijana wa mjini. Unajua mjini kuna mambo mengi eh?
Ah, mimi kaka wewe.
Sister ni bado mshamba kidogo.
Kaka mimi sio mshamba lakini sio kwa hao, angalia walivyovaa. Amevaaje? Muone. Hauna kalivyonuna kaka bana, nisikilize kaka.
Achana nao, shauri yako baba, mbona muongee?
Kaka umekuja na pesa?
Hela zipo mingi, humu kuna hela mingi sana na kuna mipango mingi nitakiwa tukae tuongee.
He. We kaka we. Kaka afadhali angalia mimi nilivyovaa. Yaani kaka sina nguo alivyoona mimi hadi mambo yote pambe leo kaka umekuja afadhali. Yaani haya madoa mimi hata haya mimi siyawezi kaka. Tuondoke.
Kuhusu hilo sister, usijali.
Kaka.
Oa, mbona unamshikashika kama hivyo babu? Vipi? Tuliza mgende, tuliza mshono. Huyo kaka yako si bosi wetu. Tutakufanya kitu mbaya afu safi dua. Yaani hakuna chochote ambacho kitakuja kutokea. Tuliza mshono, tuliza kumbwaya.
Calm down.
Usianze kupapalika kama kahaba kaona bia klabu. Tulia.
Calm down, calm down man. Calm down.
Oya, tulia. Mbili skendo, tatu story. Tulia.
Chill, chill man. We are home. You have to respect home. Okay?
Yeah.
Okay sister.
Ah, ila
Wazoee ni watoto wa mjini. Unajua vijana wakiishi sana mjini eh?
kaka lakini ambia papa kijijini bana sote mambo hayo nini bana kaka, hebu leta nikusaidie mimi.
Sister tulia.
Nini?
Chukua hizo mabegi nyingine kwa sababu hili begi liko na hela mingi sana, unaweza zikavunjika kwenye begi eh?
Kakangu upajui hapa ndo kijijini. Mimi nitakuficha kwenye kitanda hicho unauficha vizuri kakangu, nikakuweke vizuri. Au kuna pengine wezi hao.
Okay.
Nenda kuhifadhi. Kaka hao wahuni kaka usiwachukue.
Ni vijana wangu, kwa hiyo tutaendelea kuwa nao.
Kaka tondo.
Mazaa atakuwa wapi?
Ameenda huko kwenye mazishi kwa sababu diwani amefariki, kwa hiyo yeye anasimamia mazishi. Na hata hivyo unajua kwamba yule sasa hivi ni kiongozi. Kwa hiyo yuko huko.
And this is our opportunity eh?
Na
Na ndo sababu kubwa iliyotuleta hapa.
sawa, hata hivyo ujio wenu anaujua, anajua kila kitu kwamba mnakuja. Kwa hiyo kuhusu hilo haina shida sana.
Sawa. Kuhusu hilo nadhani litakuwa halina shida, na hawa ni vijana wangu, nawaamini sana. Kama nilivyokuambia awali, huyu hapa anaitwa Saibogi na huyu hapa anaitwa Mwamba. Kwa hiyo haitakiwi uwaogope, usiafraidi kitu chochote, kwa sababu kaka yako nipo hapa, na isitoshe niko na hela mingi.
Wewe sikiliza nikupangilie ndonga unielewe. Kama kakako avyoongea, huyu hapa sisi bosi wetu, huyu ndo doni, huyu ndo kila kitu. Washikaji zake, wanaye, marafiki, mabodigadi zake. Yaani sisi ndo kila kitu, mpaka tunatimba kwenye hapa kitongoji, kijiji, mtaa na kila kitu, mnajua nyinyi wenyewe sheria zenu. Sisi wametuahidi vitu vingi unajua, au sio? Sisi tumeamua kumpa tagi, tumeamua kumpa support kwa sababu ile anakuja kuchukua nini? Udiwani. Huyu haji kugombea, unajua huyu anakuja kuchukua ni ushindi uhakika. Alafu mwanangu, zile ndoto zetu zitimize kweli, si unajua? Mimi mwenyewe sheka vyapa hadi kwa wanangu. Ah, malaika wanangu, safi Jibrili, oh Gabrieli, safi kibampani mawinguni na waona hizo itikali nyingi, afu safi kibampani. Sheria kakako akichukua udiwani huyu hapa, mimi nitakuwa brigedia wa ulinzi na usalama katika kitongoji. Alafu ni kuahidi kitu, sijui unanielewa na kuahidi kitu. Hakuna boya yoyote wala mshamba yoyote atakayezingua. Oya, brigedia Manyota nipo, unasemaje mkulungwa?
Ukiongea sana utamake your dream disappear. Kwa hiyo inatakiwa utulie. Hichi kitu tunakuja kukifanya hapa ni kitu kikubwa sana. Ukiongea sana tutashindwa kufanikisha, na hizo pesa nilizokuahidi mtashindwa kuzipata.
Hiyo ndo maisha.
Kaka, hii naiona fika kama utuletea shida hapa. Maana hajulikani walinzi wala wasimamizi. Mimi sielewi, sijui chochote. Ninachotaka mimi pesa. Nipe Pesa leo nataka nikapike vyakula vinukie. Mimi hao siwaelewi.
Dada yangu unapenda sana hela na nililijua hili, ndio maana nikaja na hela mingi. Kuna kwenye mkoba wangu kuna milioni 30. Na nitaenda kukuchukulia pesa kidogo, japo 200,000 3 zitakutosha kwa sababu ya matumizi.
Kumbe kaka una akili wewe, siku nyingine una akili kidogo. Sawa kakaangu, haina shida.
Alina shida, hilo limeisha.
Mke wangu huyo. Vipi? Wapi naona usubuhi usubuhi umeondoka na mimi sasa hivi hapo. Ni saa 5 hii.
Mume wangu. Si unajua harakati za sokoni, ingia hapa, ingia pale, toka nini. Hadi nimefika muda wangu hapa nimechelewa. Si unajua mambo yetu sisi wanawake, nimechelewa.
Ah, ndo maana ya kibahasha kile kimekufanya uende sokoni ukachukue vidira, vijora. Mnayo hayo mambo yenu nyie. Sasa acha hivyo. Mimi ndo nilikuwa najitayarisha niende kwa sababu mnaenda kukutana na wajumbe wenzangu kidogo na wenyekiti wenzangu, tujue tunalifanya nini kuhusu yule diwani.
Ila mume wangu nakuomba kitu kimoja. Kuwa makini sana. Ujue hii ni rushwa.
Sio rushwa. Umenifahamu? Sio rushwa kwa sababu kila kitu ni mambo anaenda kwa kunyooka. Umenifahamu? Kwa hiyo unaponyoosha, basi na mkono lazima unyooke vizuri. Kwa hiyo bahasha zinapokuja tunachukua, tunaweka wa. Umenifahamu? Na chengine yeye hajafika bado. Sisi tunamfanyia kampeni. Akifika, mbona gari zitaingia hapa? Hata kama tutakosa gari, baskeli mimi nitaondoka nayo.
Kwa maana unanenepa.
Na wedi
Unanenepeana.
mtoto wa mjumbe, mke wa mjumbe, mjumbe anakana.
Ila kuwa makini mume wangu.
Mimi niko makini sana kama unavyonijua.
Kuwa makini, serikali yenyewe hii tunaenda nayo sasa hivi. Makini.
Serikali nzuri mbona? Ujumbe lazima mimi nifanye ujumbe wangu na diwani lazima akae katika nafasi yake. Kwa hiyo diwani tunamweka msomi mwenye pesa zake. Kwa hiyo lazima kila kitu kikae sawa. Kwa hiyo kinapokaa sawa, sisi tunafanikiwa. Na pia atambue hili. Maana mimi ndo na kawaida kumnyoshia mtu. Umepata ujue kuna kufa. Ukifa ujue kuna wenzako. Wenzako sisi ndo tunakula. Mke wangu, mimi wacha nende. Naenda.
Oje mwangu, ila kuwa makini.
Hamna shida, mimi hilo kwa makini, niko makini.
Kuwa makini sana mume wangu.
Mimi niko makini sana. Mimi niko makini vibaya mno.
Yaani mimi nimewasikia vizuri, tena nimewaelewa vizuri sana kuliko vile ambavyo mnavyoelewa nyinyi. Lakini mimi nilitegemea nyinyi akili zenu zinawezekana zikawa upande wangu, lakini kumbe tofauti. Yaani nyinyi mna macho lakini hamuoni, mna akili lakini akili zenu hamzitumii vyema. Hivi kweli nyinyi mnakubali kuongozwa na mtu ambaye msimjua? Mtu ambaye hamumjui anatoka wapi, anafanya nini? Sawa, mzawa wa hapa kama mnavyosema, lakini mimi simjui, simjui kabisa, na hajui utamaduni wa hapa, hajui fikra za hapa, hajui changamoto za hapa. Bado tu mnakaa eti mnakaa mnalishana ujinga, mnalishana upumbavu, eti mkampe mtu uongozi. Mimi nipo, labda mimi nife. Hawezi kuchukua mtu uongozi nikiwa mimi nipo hai. Kama kijana ambaye nilichaguliwa kuwa kiongozi wa vijana, siwezi kulifumbia macho ili alafu nikaona maendeleo ya vijana yanapotea bure bure tu.
Hivi nikuulize wewe, katika maisha yako unategemea kuishi kwa kitu gani? Hela imeshakuja, kwa nini sasa tushindwe kuchukua tukatumia hela?
Kumbe nyinyi ndio ambao mnakufa maskini wa akili nyinyi na busara. Yaani mimi nitegemea nyinyi mna busara, kumbe busara zenu ovyo kabisa yani. Katibu, mjumbe, mimi niwaambie tu ukweli. Hili jambo haliwezi kuingia akilini mwangu hata kidogo.
Mimi maskini wa pesa, lakini akili yangu iko sawa. Sijui mmenielewa vizuri. Na siwezi nikakaa nikaja nikalifumbia macho hili jambo, na kama nipo hai hawezi kuja diwani ambaye mimi simtaki. Alafu diwani mbona tayari ameshakaliwa vikao na ameshateuliwa? Eh? Kweli nyinyi mnataka kupangua utaratibu wetu kwa sababu ya pesa? Nyinyi pesa zitawapeleka wapi? Yaani mnataka kuwaua vijana wenu kwa sababu ya pesa? Mnajua huyo mtu anakuja ana dhamira gani na kata yetu? Hamjui dhamira gani anayo katika kata yetu. Sasa nyinyi mnakaa tu mnajipeleka peleka kwa pesa alizokuwa nazo yeye, pesa mbuzi.
Wewe humjui, sisi wakati tunamjua na tayari matawi yote ameshamtambua, kata yote imeshamuelewa na jimbo limeshamkubali. Wewe ukitaka sisi tutampitisha, usipotaka sisi tutampitisha. Na ukiendelea utakuja kurogwa, utapoteza uhai.
Oh, subiri kidogo. Na kitu kingine pia, yule ni kijana mwenzetu, eh? Umenifahamu? Alafu na kijana ana pesa. Wewe hutaki hela? Kweli wewe hutaki hela wewe? Katibu gani wewe? Eh?
Mjumbe, wewe umekula pesa toka uzaliwe, umekula pesa ngapi? Wewe umekula pesa ngapi? Kuna mabadiliko gani ambayo mmeyapata?
Pesa haitoshi.
Kuna mabadiliko gani ambayo mmeyaleta hapa? Hakuna mabadiliko yoyote.
Hayo hayo.
Sasa mimi nawaambia nyinyi, mimi siogopi kurogwa. Mimi kurogwa nisharogwa sana, mpaka miti yote inajua kwamba mimi nimerogwa. Na kurogwa kwangu mimi kuisimamia kata yangu ikae katika uongozi mzuri. Sasa
Ah, unatutania eh? Unatufanyia ubishi.
mimi, endeleeni na upuuzi wenu.
Haya sawa, utaona basi takalofuata.
Wewe.
Wewe
Wewe katibu vipi? Yule ndio maana anaroa yule.
ndio maana anakufa maskini vijana siku hizi.
Inaonyesha kweli kwa sababu cheki unaona yale manywele yake alivyo yule.
Hawajui nini wanachokifanya. Hamna kitu.
Imetanyika tanyika.
Hamna kitu. Ila
Tusipange makatibu kama wale walikuwa hawataki kushirikiana na sisi.
ili ni suala letu sisi wenyewe, wakati tumeshaliamua ndani ya chama chetu, tutalipitisha ndani ya chama chetu.
Ndio hivyo.
Kutoka kwake yeye mtu mmoja, haijalishi, haijaasiri bali, kwa sababu ndani ya jimbo imeshapita.
Sasa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mheshimiwa, wala usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Tuachane naye yule.